Mlimani. Ni heshima kubwa mbele za Mungu na mbele zenu kupata privilege hii ya kusimama mbele zenu. Nimepata taarifa muda umekwenda kidogo, nafika kama miezi miwili au na nusu kwamba atakuja hapa, lakini katikati pale pakawa na mambo mengi. Lakini nashukuru Mungu kwamba hatimaye imekuwa. Wangapi wameshawahi kuniona? Kuna watu nafahamu tumeshawahi kuonana. Yes, kuna watu tumeonana. Nafurahi sana kukuona ukiwa unaendelea vizuri na Mungu. Unajua unapotoka karibu mwaka mzima au miaka miwili unakuta mtu anaendelea na Mungu, ni jambo kubwa sana. Wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu wa thamani sana kwamba umeendelea kuwepo hapa. Mungu akubariki. Jamani, wapigeni makofi ambao wameshawahi kuniona hapa na wanaendelea kuwepo hapa. Lakini makofi mengi pia kwa ajili ya ambao wamejiunga baadaye, hatujawahi kuonana akiwa anaendelea na kanisa la Mungu hapa. Makofi kwao. Makofi kwao kwa sababu wamechagua fungu jema kama alivyosema kiongozi wetu, na Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwainua, azidi kuwafikisha katika kiwango ambacho yeye Mungu anatarajia au anakusudia au ametupangia. Amina. Niendelee kushukuru kwa ajili ya uongozi wa kanisa, mtumishi wa Mungu pamoja na viongozi wenzako hapa, mnafanya kazi nzuri. Mungu awabariki sana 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 sana. Yaani ninyi nisiseme mnaandaliwa kuwa viongozi, tayari ni viongozi wa Mungu, na hakuna kiongozi ambaye amefika, awe ni askofu awe ni mchungaji, wote wapo katika matengenezo, wanapishana tu hatua kwa hatua. Kwa hiyo ndugu zangu, muwaone hawa wanaosimama mbele zenu mara zote kama watumishi wa Mungu pamoja na watumishi wengine, maana wanafanya kazi ile ile ambayo Mungu anakusudia kuifanya kwa watu wake. Amina. Basi kwa kuwa wengi hamnifahamu, mmeonyesha kwamba ndio mara kwanza mnaniona, nitajitambulisha kwa majina yangu. Naitwa Victor Fares Mtundwe, nimeokoka na mpenda Yesu. Hiyo ndio ukamilifu wa jina. Na mimi kwa sasa naishi Mkinga, ni kijijini. Kama unakwenda Mwanza ukipita Igunga, wilaya ya Igunga, kabla hujafika Nzega hapo katikati unaingia kushoto kilomita kama 20. Tupo pale tunafanya kazi ya Mungu katika hospitali ya rufaa ya Mkinga tukiwa msimamizi kiongozi wa taasisi ile, na kazi inaendelea vizuri. Lakini pia ni mzee wa kanisa kwa neema ya Mungu. Kwenye vipeperushi ambao mnakwenda City Church, nipo City Church. Kuna mambo kadhaa yanawezekana nayafanya, lakini mzee wa kanisa kule Mkinga. Na kote tunakokwenda kule tuliko, kazi ya Mungu, ujenzi wa makanisa, ujenzi wa majengo, kuchangia, kuchangisha, kufanyaje, yanaendelea kila pande. Hakuna pa kukimbilia. Na ni changamoto njema sana. Changamoto njema sana kwa watu ambao wamekomaa, wanaompenda Mungu, wanaokubali kubeba majukumu, ni changamoto njema sana. Kwa hiyo tunaendelea na kazi nzuri. Nasimamia pia kamati ya ujenzi wa kanisa pale na maeneo kadha wa kadha tunaendelea kushirikiana. Na hata hapa FPCT Mlimani nilitoa ahadi siku za nyuma kwamba mtakapofanya chochote tuwasiliane, na tukawasiliana. Ila mimi nikajua anakuja. Message zilikuwa nyingi sana. Sio mtu mmoja wa message nani anabidi sana. Na kila wiki kwa kutwa mara kila wiki hachelewi. Nikawa nikizisoma na tabasamu. Kisoma na tabasamu. Nikasema basi tutakutana tu hawa, tatizo nini? Wakati huo wewe unatuma message huku na mimi nabanana na watu mahali pengine kwa mambo mengine. Nimesema kila pande wanafanya shughuli hizi hizi, wengine wanaongeza makanisa, wengine wananunua viwanja, wengine wanaweka miundombinu mizuri, wengine sio wanafanyaje. Ni kazi kwa kwenda mbele. Ni msimu wa ujenzi wa majengo ya kanisa. Japo kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo nataka kuwatia moyo kwamba mnachokifanya wanafanya watu wengine na wanafanya tena na tena. Nimepata taarifa kuna hatua kadhaa ambazo mmepiga za ukusanyaji wa fedha, na niseme tu ahadi yangu naikumbuka na siwezi kuiacha. Kwa hiyo pokeeni salamu nyingi kutoka kwa mke wangu ambaye pia tumeshirikiana kuweka ahadi hii. Na tumesema kwa kuwa tupo katikati ya mambo mengi sana, Hatuwezi tukuleta maneno matupu. Mambo ni mengi sana. Lakini katika hayo mengi sana, na hii na yenyewe tutaliongezea lile katika mengi sana. Kwa hiyo tutashirikiana nanyi kuongezea angalau kamilioni kamoja. Kama katasaidia mahali basi Mungu atukuzwe, lakini tutaendelea kushirikiana kadiri Mungu atakavyotuwezesha. Amina. Amina. Nimeshatangulia, pokeeni salamu nyingi kutoka kwa mke wangu. Alihudumu hapa nafikiri mwaka huu. Kuna kipindi alikuja hapa. Yule ambaye alihudumu pale akajitambulisha kwa namna yeye aliyojitambulisha, ndio huyo naye mzungumzia kwa wale wageni. Na yeye amebaki kule kijijini, yupo Mkinga. Kazi ya Mungu inaendelea, semina za Pentecost zinaendelea na majukumu mengine ya kifamilia. Nilikuja kikazi siku ya Jumatatu hapa Dar es Salaam, lakini nikaenda pia kikazi maeneo mengine na nikategemea kurudi jana angalau saa 7 usiku nilikuwa Iringa, lakini nimefika saa 11 asubuhi na nimelala saa 1 kasoro kasoro na nimeamka saa 2 kasoro, saa 2 na dakika kadhaa. Kwa hiyo ukiona na macho mekundu niombee Mungu. Bwana asifiwe sana. Niombee tu Mungu. Ni nzuri. Niko na dereva, yuko mahali fulani, Richard afia ataungana nasi baada ya muda fulani. Basi hayo ni machache kati ya mengi ambayo ningeyazungumza kama utangulizi, na twende sasa kwenye somo letu siku ya leo. Nizungumze, tupo katika msimu wa Pentekoste, kumbukizi la kuja kwa Roho Mtakatifu. Na ili kumbukizi ni kama tunalifanya tena na tena na tena na tena na tena. Na wakati mwingine unaweza kushawishika inakuwa kama sasa ni kama utamaduni fulani, mazoea fulani. Yaani ni kama tunakaa na Roho Mtakatifu katikati hapa anapotea potea, tunasubiri msimu ukifika tunaamshana tena. Mzunguko unakuwa huo, kitu ambacho sio sahihi sana. Roho Mtakatifu anatakiwa kuwa ajenda ya kanisa nyakati zote. Ila angalau katika kipindi hiki ni kipindi cha kutoa msisitizo wa kipekee kuhusiana na Roho Mtakatifu. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usishangae somo langu linaweza likakaribiana au likakaa mbali kidogo, lakini nipo katika maudhui hayo hayo. Na tutasoma katika Ufunuo. Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza. Tutasoma mistari michache pale, alafu nitakwambia. Kwa nyinyi ambao mnaandika na wakumbuka, nitawapa kichwa cha somo baadaye, lakini tutasoma katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza. Nimesema Biblia inasema hivi, Ufunuo sura ya 2. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili, kwamba wayachukia matendo ya Wanikolao, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Mungu wetu, ninakushukuru Wewe Bwana wa Yesu Kristo, ninakushukuru sana. Sante kwa fursa hii na wakati huu. Sante Bwana kwa ajili ya watu wako hawa watakatifu wa FPCT Mlimani, watoto wa kike na wa kiume ambao wamechagua kulicha jina lako, wamejitenga na dunia pasipo mawaa, wakakimbilia msalabani, wakiamini huko huko uzima na uhakika wa maisha. Ninafurahi kwa ajili yao, wamechagua fungu lililo jema katika umri huu, katika majukumu haya, katikati ya watu wengi. Bwana Mungu, ninakubariki kwa ajili yao. Sante kwa sababu Bwana wamepata pia nafasi ya kuja hapa kusikia kutoka kwako Bwana. Sote tuko hapa tunatamani kusikia neno kutoka kwako Bwana, na tunatamani kuona pia huduma kamilifu ya Roho Mtakatifu katika majira haya, katika msimu huu wa kumbukizi la kuzaliwa kwa kanisa. Bwana, tunaomba ukatukumbuke tena, ukazalishe mambo mapya katika imani zetu, mawazo yetu, fikra zetu, shauku zetu, upendo wetu wa kwanza. Bwana, ukafufuliwe tena kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana, majira haya tunafungua mioyo yetu na tuko tayari kuhudumiwa nao. Bwana, ukatusaidie, ukamimine tena nguvu kutoka juu, kama jinsi ambavyo Yesu ulivyowaelekeza wanafunzi wakae Yerusalemu, maana hawana uwezo wa kutoka nje kupeleka injili yenye matokeo, lakini wakikaa Yerusalemu utawashusha Roho Mtakatifu, utawapa nguvu, watapata msukumo mpya wa kufanya kazi yako. Sisi pia tunahitaji upako wa namna hiyo kila wakati, kila mahali, ili Bwana tuweze kuwa effective katika Ukristo wetu. Tunakataa Ukristo wa mazoea, tunakataa Ukristo wa jina, tunakataa Ukristo wa taratibu za kawaida kama watu wengine, lakini tunataka kuwa Wakristo wenye kuzaa matunda na matunda yetu yapate kukaa, ili tuweze kuwa na tija katika maeneo yetu. Bwana, Roho Mtakatifu aweza kutusawazishia yote hayo, aweza kutupelekea yote hayo, aweza kutuwezesha kuyapata yote hayo. Bwana, katika muda huu ambao tunaitafakari neno lako, tunamkaribisha Roho azungumze nasi, atusaidie kweli kweli, eneo hili katishwe na uwepo wake, katika jina la Yesu Kristo Bwana, amen. Amina. Kwa mnaoandika, tutaandika somo kwamba nafasi ya Roho Mtakatifu katika kukuwezesha kulinda hali yako ya kiroho. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika kukuwezesha kulinda hali yako ya kiroho. Narudia tena, nafasi ya Roho Mtakatifu katika kukuwezesha kulinda hali yako ya kiroho. Na andiko ambalo tumelisoma kwa wale ambao wameingia, tumesoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 7, lakini pia andiko ambalo tutakuwa tunalipitia mara kadhaa ni katika Isaya 40 mstari wa 28 na 31. Tutapata nafasi ya kurejea hayo mara kwa mara. Mungu wetu asifiwe tena. Ndugu zangu, sehemu ya Biblia ambayo tumesoma, kwa maana sehemu ya andiko ambayo tumesoma, wote mnafahamu inazungumzia maandiko ambayo Yesu Kristo alimwelekeza Mtume Yohana katika kisiwa cha Patmo. Mnafahamu haya, ayaandikie makanisa 7 na makanisa yametajwa. Hebu kama tunafanya Bible study, hebu mnikumbushe hayo makanisa. Naomba mwanze na kanisa la mwisho mje mpaka kanisa la kwanza. Kanisa la sasa tunahesabu kutokea mwisho. Ehe. Naam. Naam. Tuanzie lile la 7 lile. Maana najua nikianza la kwanza huku utakumbukia Sunday school. Mimi nataka tuanzie kule mwisho. Ehe, kanisa gani liliandikiwa? Laodikia, eh? Mungu akubariki sana. Jingine linalofuatia Philadelphia. Jingine, umenyosha mkono brother? Umenyosha mkono, eh? Aha. Ehe. Linakuja kanisa gani? Sardi. Ehe, linakuja kanisa gani? Thiatira. Mbona anazungumza mmoja tu, wengine mko wapi?
Linakuja kanisa gani jingine kabla ya Efeso? Pergamo. Alafu kanisa gani? Kanisa gani? Usiogope, hivyo hivyo Smirna, si ndio? Alafu kanisa la Efeso. Makanisa saba yaliandikiwa barua. Unajiuliza kwa nini yaliandikiwa makanisa haya saba kati ya makanisa mengi? Na mnafahamu mnaposoma Biblia, haya makanisa hayakuwa katika nchi ya Israeli, hayakuwa karibu na kanisa la Yerusalemu ambalo mitume walikuwa wanaabudu, au makanisa ambayo yalianzishwa karibu karibu hapo baadaye. Yalikuwa katika sehemu ya mbali kidogo. Na kwa kipindi hiki tuseme ilikuwa sehemu ya mbali sana kwa kipindi hicho, kwa mujibu wa jiografia kipindi kile ilikuwa ni mbali sana, katika nchi ambayo sio ya Uyahudi, sio ya Samaria, wala nchi zinazozunguka lile eneo, kwa nchi ya mbali kabisa ambayo leo ni katika Uturuki, nchi ya Uturuki. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Yesu anamwambia Yohana, peleka maneno haya kwa kanisa hili na kanisa hili na kanisa, makanisa saba tu? Kwa nini yakuwa makanisa matatu? Kwa nini yakuwa makanisa 10? Kwa nini yakuwa 15? Na kwa nini kanisa la Yerusalemu halipo liende kwa makanisa haya? Yeye ajua. Mungu wetu asifiwe sana. Anamwelekeza Mtume Yohana akiwa amefungwa kwa sababu ya kazi ya Mungu, anamtokea katika kisiwa cha Patmo, anamwambia peleka ujumbe huu katika makanisa haya ambayo nimesema yako katika Asia ndogo, katika nchi ya Uturuki siku hizi za leo, ambayo kwa mujibu wa hali ya mambo jinsi ilivyo, unaweza ukasema kabisa sasa hivi Uturuki ni nchi ya ni mataifa kabisa almost. Wakristo ni wachache sana wako bipi, labda naweza nikazungumza baadaye kwa nini yanakwenda kule. Lakini kitu cha msingi ambacho tunakifahamu ni kwamba haya yalikuwa ni makanisa halisi, yalikuwa sio makanisa simulizi, physical church, kanisa kabisa. Na kumbukeni watumishi wa Mungu, msibabaishwe na majina ya makanisa. Kanisa ni watu ambao wameokoka, watu waliompokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, wamezaliwa mara ya pili, wamebatizwa, ule ushirika, ile jumuiya, huyu na huyu wanaomkiri Yesu, hilo ndio kanisa. Na zamani makanisa hayakuwa na majina, wasikutishe watu kwamba kanisa lilianza likawa hili likawa lile. Kanisa lilitambulikana kwa location, mahali lilipo. Kanisa la Yerusalemu, kanisa la Antiokia, kanisa la Efeso, kanisa sijui la wapi pale lilipo. Kwa hiyo kwa mfano kama tungesema ni kanisa la wapi? Kanisa la wapi? Mawasiliano. Kama mngeandikiwa nyie leo, ingetumwa barua na Yesu kwamba wapelekee kanisa la mawasiliano pale. Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu bado wanahangaika sana na majina ya makanisa. Unajua kwetu, unajua na nini? Achana na mambo hayo. Hata wewe kanisa lako usijisifie tu kwamba unajua sisi dini yetu hapa Tanzania ndio ya kwanza. Haisaidii chochote. Kanisa ni mkusanyiko wa watu waliookoka. Kama ninyi hapa ni kanisa la Mungu. Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wawepo wawili au watatu wakusanyikao kwa jina la Bwana, niko pamoja nao. Maana yake ninyi ni kanisa. Kwa hiyo yalikuwa ni makanisa physical. Na katika makanisa haya ambayo yametajwa, muda hautoshi kuelezea kila kanisa, lakini utaona kwamba kila kanisa lilikuwa na ujumbe fulani ambao Yesu Kristo anapelekea hilo kanisa. Sasa sitaweza kuzungumzia kuhusiana na makanisa yote, lakini angalau katika msimu huu kwa dakika hizi chache, najua ninyi wasomi mnaenda na muda na nini, na mimi sitaki kuwachosha sana. Angalau basi tutatumia tu kanisa la Efeso kuweza kuangalia kile kilichomo katika ujumbe huo wa kanisa kwa Efeso, na ni kwa namna gani kilichomo kinaweza kutufaa hasa tunapompa nafasi Roho Mtakatifu kuwezesha kulinda hali zetu za kiroho. Na nitaacha mambo kadhaa, lakini Makanisa haya yalikuwa majirani jirani kiasi fulani. Wanasema ukichukua diameter ya kilomita 100 ulikuwa unaweza kuyatembelea makanisa yote kwa mzunguko, kama unaenda clockwise, unaenda hivi mpaka unakwenda Efeso. Lakini kanisa hili la Efeso lilikuwa ni kanisa kubwa miongoni mwa kanisa yote haya. Kwanza lilikuwa katika mji mkubwa. By that time Efeso ilikuwa ni mji mkubwa, mji wa kibiashara, mji ambao ulikuwa unafahamika. Niseme tu kwa lugha rahisi, nikikupa picha nyepesi kabisa. Katika kipindi hicho Efeso ilikuwa ni kama Dubai leo tunavyozungumza. Tunasikia kila mtu Dubai, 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 Dubai. Sasa dunia wakati ule Efeso reference yake ilikuwa kama Dubai. Maana ilikuwa ni mji mashuhuri katika Asia ndogo. Utawala kipindi hicho ni wa Warumi, umesambaa katika himaya yote. Katika eneo hilo, jimbo la Asia ndogo, Asia Minor, Efeso ilikuwa ni mji mkubwa, lakini bado ilikuwa ni mji maarufu, very influential katika bara lote la Asia, kwa maana ya kwamba ulikuwa katika eneo ambako biashara inapita, mahali ambapo kulikuwa na makutano makubwa sana. Na atukuzwe Mungu kwamba palikuwa na kanisa zuri katika eneo hili. Tatizo nini? Labda nisimame hapa, nikienda pembeni nizungumze. Mungu asifiwe sana. Mungu atukuzwe kwamba kanisa lilianzishwa katika mji huo, katika nchi hiyo, nchi ya mataifa, watu wasiomjua Mungu, injili wafikia. Mji mkubwa kwa kipindi hicho, injili wafikia. Paulo alipeleka injili, unaweza kusoma katika Matendo ya Mitume sura ya 18, sura ya 19, sura ya 20, utasoma habari ya mji wa Efeso na mambo mengi yanazungumzwa pale. Lakini kingine ambacho ni cha muhimu kufahamu ni kwamba katika mji huu kulikuwa na uovu uliopitiliza. Nimeshangaa sana, na mnisikilize ninyi wasomi, hata msihangaike sana mambo ya sasa yanayotokea. Uovu haujaanza jana wala juzi. Kadiri mwanadamu amekuwepo katika uso wa nchi na kadiri mwanadamu alivyompa nafasi shetani kutawala maisha yake, uovu umekuwepo vizazi na vizazi, na hakuna jipya. Kunakuwa na kama ni matoleo, nafikiri ni matoleo tu, kama matoleo mapya, kama vile nguo. Yaani nguo si nguo, ila kuna matoleo. Zamani walikuwa wanavaa, wanasema chini uwezo wa fundi, kesho watabana, vijana mnavaa sijui siweza namna gani, kesho kutwa sijui watakuja watachanua. Yaani ni mabadiliko badiliko, lakini kimsingi ile content ni ile. Huu ni mji ambao ulikuwa umeendelea sana kiasi kwamba prostitution ilikuwa ni legally practiced. Yaani ni kitu ambacho kimeruhusiwa kisheria. Yaani hapa tunazungumzia mwaka 555 kanisa linaanza, lakini miaka 40 baadaye, miaka ya 90 mwishoni kuelekea 100 baada ya Kristo. Leo tuko 2024 na tunazungumzia miaka 55 kabisa, 55, 66, 56, 57, wakati Kristo tu ndo ameondoka ondoka pale. Kanisa limeanza miaka michache baadaye, limetembea miaka 10, miaka kadhaa. Mji umekuwa, mambo ni mengi. Uovu ulikuwa ni wa kiwango kikubwa sana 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 sana. Kwa hiyo maovu katika miji, maovu katika ni kitu cha miaka mingi sana. Lakini Mungu ashukuriwe kwamba katikati ya mambo yote hayo kulikuwa na kanisa la Mungu, watu wameokoka na watu wanampenda Yesu. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapakuwa na kizuizi chochote. Mtasoma katika Matendo ya Mitume, muda hautoshi kwenda kule ndani kabisa. Tutakwenda mbele kule tutasoma. Lakini niseme kwamba kanisa hili la Efeso pamoja na makanisa mengine, ukisoma kwa undani sifa zinazotajwa kwa kanisa moja moja, sifa njema nazungumzia, uwezo mzuri unaotajwa, acknowledgement au credit ambazo makanisa yanapata. Ukiangalia pia udhaifu wake ambao unatajwa kanisa kwa kanisa. Haya makanisa saba, kama namba 7 jinsi ilivyo. Namba 7 inahusisha na nini? Namba 7 inahusisha nini? Namba 7 mara nyingi inahusishwa na nini? Ukamilifu wa kitu, si ndio? Mungu asifiwe jamani.
Asubuhi najua ndio watu wanasinzia. Sijajua kama sasa mnaweza mkasinzia kwa sababu ya joto. Vijana mpo? Yesu asifiwe sana. Namba 7 inahusishwa na nini? Ukamilifu wa kitu. Siku 7 Bwana akafanya kazi, akapumzika siku ya 7. Sikawa siku sijui 7 7 7 7 7 7, ukamilifu wa kitu. Makanisa haya 7, sifa zake ukizisoma zile one by one. Ukisoma udhaifu wa kanisa one by one, ukitafakari hali ya kanisa na maonyo na maelekezo na nini one by one, unakuja kugundua ni kama unaweza ukachukua makanisa yote ya duniani unayofahamu yote yatafiti kwenye moja kati ya makanisa haya. Mungu wetu atusaidie sana. Kanisa lolote unalolijua wewe haliwezi kukosa representation katika mojawapo ya kanisa. Kama sio Efeso ni nini? Sasa tuende chronologically kutokea Efeso kwenda mbele. Tulianzia kule nyuma kuja nyuma. Sasa tuanze. Kama sio Efeso itakuwa ni nini? Kama sio Smyrna itakuwa ni nini? Kama sio Pergamo itakuwa ni nini? Kama sio Thyatira itakuwa ni nini? Kama sio Sardi itakuwa ni nini? Kama sio Philadelphia itakuwa ni nini? Any of the churches unazozifahamu leo lazima zitakuwa represented. Picha yake ukicapture zitafiti hapo. Hilo la kwanza. Lakini makanisa yote, kanisa la Yesu Kristo, niseme toka kanisa la kwanza la mitume mpaka kanisa leo tulionalo, vizazi na vizazi, ukilidissect ukalipima, lazima litafiti hapo. Sasa kikubwa ni hiki, ninapozungumza kanisa sizungumzii majina ya makanisa. Kanisa ni watu, ni mimi na wewe. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe na mimi at any particular time tunapoendelea kuwepo katika uso wa nchi, tutakuwa tunafiti mojawapo kati ya makanisa haya. Maana yake huu ni ujumbe wa wakati wa sasa, Mkristo aweze kutazama hali yake ya kanisa sawasawa na representation inayotolewa katika makanisa haya. Composite picture inatolewa pale, picha ya jumla, picha wakilishi ambayo haiishi katika karne ya kwanza. Karne zote makanisa ukiyachukua ukayafiti pale, lakini hata leo makanisa ukiyafiti yanaingia pale. Swali katika msimu huu wa Roho Mtakatifu, swali katika kumbukizi la kuja kwa Roho Mtakatifu, wewe na mimi tupo katika aina ya kanisa lipi? Jiulize wewe, upo kwenye, unafanana hali yako ya kiroho sasa hivi inafanana na kanisa gani? Na mimi najiuliza hali hiyo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Yesu asifiwe. Asifiwe tena Yesu. Wakina dada, Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya makanisa hayo yanayotajwa, kama si yote, kama sio matatu, at least one unafiti pale. Sasa hatutapitia makanisa yote, lakini nataka tuangalie umuhimu wa kulinda hali yako ya kiroho au kumpa nafasi Roho Mtakatifu aweze kulinda hali yako ya kiroho kwa kulitazama kanisa la Efeso ambalo ndilo ambalo tumelisoma mwanzoni pale wakati tunaanza mkusanyiko wetu huu. Na kanisa hili unaposoma mwanzoni linapata sifa nyingi nzuri sana. Kwa kweli mimi nalipenda kanisa la Efeso, niseme tu kweli. Napenda sana kanisa la Efeso maana lina sifa nzuri. Muda haunitoshi kuzungumzia mji wa Efeso kwa undani, nitaacha yote hayo, lakini at least nitazungumzia sifa za kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso lilikuwa la watu ambao walikuwa na upendo wa kweli wa Mungu kiasi kwamba kwao kuacha dhambi ilihusisha hivi, nikija kwa nini kunakuwa na shida? Kwao kuacha dhambi ilihusishwa kupoteza privilege na faida mbalimbali. Unajua, sikiliza, nisikilize vizuri. Mchungaji wetu mmoja alikuwa anazungumza, kuna mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anasema kwamba Hivi nyie mnafikiri kwamba mnasema eti mmepata hasara kumfuata Yesu? Mmepata hasara gani wewe? Ulikuwa huna hela, hakuna chochote ulichopoteza kuja kwa Yesu, mpaka leo uko hivyo hivyo. Yaani ni mradi tu ni kumshukuru tu Mungu kwamba Mungu amekusaidia. Kuna watu wokovu umehusisha kupoteza kile walichonacho, yaani means of production au uchumi au marafiki au ndugu, wamepata hasara kubwa kwa ajili ya Kristo. Ni miongoni mwao watu wa Efeso, kwa sababu uchumi wa mji ulikuwa umeambatanishwa na ibada kwa miungu. Ni Mungu Artemi, Mesekeli Artemi. Nakumbuka mahali fulani anasema Artemi ni mkuu, Artemi ni mkuu, au Diana ni mungu mke fulani ambalo lilikuwa lina hekalu kubwa katika mji wa Efeso. Nafikiri sasa hivi ni miongoni mwa maajabu sijui saba ya dunia na nini, unaweza kwenda kuangalia. Sasa uchumi wa nchi, uchumi wa watu ulihusisha ibada, kwa sababu ulihusisha kuuza nini vihekalu hivi, ni kama nini tuite, mtanielewa tu nyinyi wasome nikisema uchumi umefungamana na, ni kama mahali mimi ambapo nimekulia wakati naokoka enzi zile, mtu alikuwa akiokoka anasema wewe utakufa maskini, kwa sababu nimekulia katika eneo ambalo watu walikuwa wanalima tumbaku na wanapata fedha nyingi sana za bila maandalizi. Yaani mtu wa kawaida tu anaweza akalima akapata fedha nyingi sana. Na watu wengi waliacha imani kwa sababu ya kulima tumbaku, maana imani yetu hairuhusu nini? Kulima tumbaku. Kwa hiyo mtu kumfuata Yesu ilikuwa yani inahatarisha ndoa, inahatarisha uchumi, inahatarisha fedha. Hakuna kitu kingine zaidi ya kulima tumbaku. Sasa hawa uchumi wao wote ulikuwa unahusisha mambo ya kutengeneza vihekalu. Biblia inazungumza. Nimesema utasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 18, 19, 20, utasoma pale. Lakini walikubali kuvichoma vyote, wakaanza upya kwa sababu ya kumpenda Mungu. Wana upendo sana watu wa Efeso, wanampenda sana Yesu. Wakapoteza vitu vingi, wakapoteza means of production, wakapoteza relevance yao, wakapoteza nafasi yao, wakapoteza uchumi, wakapoteza biashara kwa sababu ya upendo wao kwa Yesu Kristo. Lakini kanisa likawa lina nguvu, kanisa likawa lina impact katika jamii, mpaka watu wakasema Paulo huyu ameijaza Efeso na Asia yote na mafundisho mabaya, tufanye kitu tuweze kumshughulikia Paulo, la sivyo atatuharibia kabisa katika hali ya nchi. Unayapata katika Matendo ya Mitume. Sasa utaacha kuwapenda watu wa namna hii? Hivyo umeshawahi kupoteza hata shilingi 500 tu kwa ajili ya Yesu? Muulize jirani yako, mwangalie machoni. Si umwangalie machoni, muulize kwamba kwa kweli kwa sababu ya kumfuata Yesu nimepoteza shilingi 500. Imeweza kutokea? Hawa walipoteza uchumi wao kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanampenda Mungu. Lakini nataka kusema ni kwamba hata wewe umesacrifice mengi sana kwa ajili ya Mungu. Yesu asifiwe sana. Mpaka hapo ulipo umejinyima vingi, umevumilia mengi, umevumilia zekana kupuuzwa kwingi, kwa mocked na watu kushangaa kwa ajili ya Yesu Kristo. Hauko peke yako. Watu wa Efeso walifanya mambo haya na walipata credit kubwa sana mbele za Mungu. Mungu asifiwe sana. Ndio maana mpaka wameandikiwa na waraka kabisa, na ni waraka kati ya waraka nzito sana, waraka wa Efeso. Kausome tena baadaye utakapoenda kusoma. Paulo anapoandikia wa Efeso ndio hawa nao wazungumzia. Lakini Yohana aliambiwa na Yesu wapelekee. Ina maana hawa walikuwa ni watu wa kupokea tu nyaraka kutoka kwa Yesu. Wame sacrifice. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa ni watu wa Efeso. Paulo alijikita pale akafanya kazi ya Mungu, akafanya mambo mengi mazuri na kanisa likaendelea na wakawa na impact kubwa mpaka jamii ikasema, jamani, Paulo ameijaza Efeso na mafundisho yake. Na Asia yote imepata influence kwa sababu ya mafundisho Paulo pamoja na wafuasi wake, na kanisa ambalo lina nguvu. Tusipochukua hatua, Mungu wetu mke huyu Artemi atavunjiwa heshima, kitu ambacho itakuwa ni hatari sana. Tufanye juu chini, tumshughulikie Paulo. Yaani watu walikuwa na impact, yaani mnakuwa na impact hapa mpaka wote haka watu wanawaza Wanawazia ninyi hapa kwamba hawa watu hawa tuwadhibiti bado mapema, maana watu wana impact. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo walikuwa na nini? Na upendo wao kwa Mungu, walikuwa wako vizuri. Sasa Yesu anapowaandikia Waefeso, ana acknowledge, anakubali, anakiri mambo kadhaa ambayo anayafahamu. Cha kwanza anasemaje Yesu anapowaandikia barua? Anasema hivi katika ule mstari wa pili, wa kwanza tuanzie. Kwa malaika wa kanisa. Na malaika hapa tafsiri ziko pale juu. Tafsiri ziko pale juu. Ukisoma mstari wa 20 sura ya kwanza pale juu inasema hivi: siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Tafsiri imetolewa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba malaika kwa lugha ya Kigiriki ilikuwa inafananishwa na kichwa, inafananishwa na msemaji, kiongozi wa lile eneo. Labda tuzungumze sasa hivi kwa lugha rahisi, labda inafananishwa na mchungaji wa kanisa. Pelekee ujumbe huu mchungaji wa kanisa la Efeso na watu wa Efeso, wapelekeeni ujumbe huu. Na anasema na vile vinara saba ni makanisa saba. Nimeshazungumza kuhusiana na makanisa. Sasa anasema kwa malaika wa kanisa la Efeso, yani kwa kiongozi au mchungaji wa kanisa la Efeso, waandikie yafuatayo. Haya ndio yanenaye yeye azishikaye hizo nyota saba, yeye ambaye makanisa saba yapo katika mkono wake wa kuume, anazungumza maneno yafuatayo. Yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Yesu Kristo anajitambulisha kama mtu ambaye anapita kutoka kanisa hadi kanisa, anapita kutoka mtu hadi mtu, anafanya kazi ya patrol, anafuatilia, anamonitor kazi yake. Maana sisi ni kazi yake Kristo. Anapotuona hapa anasema hawa ni kazi yangu ya msalabani. Kwa hiyo kama umefanya kazi kubwa, huwezi kukubali kazi kapotea kirahisi. Yesu anafuatilia hatua hatua kwa hatua. Anasema yeye aendaye kati ya vinara. Na vinara amesema kwamba ni makanisa, si ndio? Yeye apitaye kati ya makanisa. Labda saa hizi ameamua kulitembelea kanisa la mawasiliano. Anapita anaangalia wanaendeleaje watu hao. Mungu asifiwe sana. Lakini kumbuka kanisa ni wewe na mimi. Maana yake anazunguka. Inawezekana yupo kwako au yupo kwako. Sasa anapotembelea na kukagua na kuzunguka na kuona, anasema hivi, nayajua matendo yako. Yesu anajua matendo yako. Bwana asifiwe sana. Anajua. Anajua. Na tafsiri ya matendo hapa imesema works, yani utendaji au kazi. Anajua accomplishments, mambo gani umefanikiwa, anajua tija. Yesu anajua thamani. Yesu anajua faida yako katika ufalme wake. Yesu anajua impact ulionayo katika ufalme wake. Yesu anajua, anafuatilia. Kifupi, Yesu yuko concerned na performance ya Ukristo wako na wangu. He is concerned. Mungu asifiwe sana. Very much concerned. Anasema najua. Unajua huwezi kujua kama ufuatilii, si ndio? I know. Na mambo ambayo Mungu ameyazungumza, kuna mahali anasema hivi, nayajua pia mawazo ninayokuwazia. Utendaji wako anauelewa, lakini kile ambacho yeye anapanga kwa ajili yako na kwa ajili yangu anakijua tena. Mungu asifiwe sana. Anawaambia watu wa Efeso, nayajua matendo yako. Thamani ya kazi yako naijua. Mnaohangaika hapa kila mara. Nadhani kuna watu ambao mnafanya kazi ya maandalizi, hamlipwi chochote. Mnachoka wakati mwingine kwamba mbona wengine wafanye hii kazi. Quality ya Ukristo wako katikati ya Ukristo wa kifafa ambao umeijaa dunia hii na hasa maeneo yetu haya, quality ya Ukristo wako Ile productivity, uzalishaji katika Ukristo wako, thamani ya Ukristo, utendaji, ubora wa Ukristo, Yesu anajua na yuko concerned. Very much concerned. Ujazo wa kazi unaofanya yuko concerned nao. Kwa wewe unayefanya vizuri, Yesu yuko concerned. Kwa wewe unayefanya vibaya kwa kutegea, Ukristo wa ujanja ujanja, Ukristo wa ubabaishaji, Ukristo wa kifafa, yaani leo naanguka kesho nainuka, leo naanguka, yaani Ukristo wa ulegevu legevu. I'm very sorry. Yesu anajua na anafuatilia. Analiambia kanisa la Efeso, anatuambia kanisa la mawasiliano, anakuambia wewe, ananiambia mimi, najua, you can't fool me. Hatuwezi kumdanganya, yeye anajua. Anasema najua kazi zenu, kazi zako nazijua. Lakini sehemu nyingine anasema na taabu, anasemaje pale? Na taabu yako. Biblia tafsiri neno la asili, neno ambalo liliandikwa hapa inasema and your toil or the labor, yani uzito, ugumu wa kazi, kuelemewa na kazi, jasho, bidii unayoitoa, anajua na yuko concerned. Yuko concerned. Inawezekana uko hapa unahisi kuelemewa sana, unahisi kuchoka sana, huoni mbele, yani njia unaona kama zinataka kukutana, something is not okay. Lakini Yesu anasema I know. Hata kabla hujaomba, hata kabla hujalia, mimi najua kwamba umebeba mzigo mkubwa. Najua utumishi wako umekutesa sana. I know your toil, toil. Yesu anajua, analiambia kanisa la Efeso. Maana yake hawa ni watu walikuwa ni watendaji, Ukristo wao ni wa matokeo, wanafanya kazi, wana perform, wana accomplish, wana mafanikio, wana orodha ya mambo ambayo wameyafanya. Kama ninyi hapa mna orodha ya mambo ambayo mmeachieve. Jesus knows your labor, your toil. Mungu asifiwe sana. Tija au faida unayoadd katika ufalme wa Mungu anafuatilia. He knows. Anatembea kutoka eneo moja lingine. Anasema yeye apitaye kati ya minara anatembea. Na sasa tunapozungumzia msimu huu wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anafanya kazi hiyo ambayo Yesu Kristo aliacha. Maana anasema naondoka, nitamleta msaidizi. Anafuatilia. Anawaambia Waefeso, mchango wako katika kanisa hili, katika tawi hili la FPCT Mlimani, anautambua Yesu. Nakwambia hata kama mchungaji wa kanisa, mchungaji Mwita hafahamu, don't worry. Hakujui si kwa jina au hajawahi kukusalimia, hajawahi kukuona, usiwe na wasiwasi na wanadamu. Yesu anajua. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Akina dada, Yesu anajua. Na sio tu kujua, yuko concerned, anafuatilia, anashughulishwa, anajali, yani anafunga safari kukagua mtu mmoja mmoja na kanisa moja moja. FPCT Mlimani mpo katika mikono ya Yesu, anafuatilia mnavyoendelea. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninyi ni kanisa la Mungu. Sio kwamba sisi ni wachache wadogo, sio, hapana. Ninyi ni matokeo ya kazi ya Yesu kuwambwa msalabani.
Amen.
Anawajali kama anavyojali wengine, yuko very much concerned.
Amen.
Kama kuna mahali mmekutana na ugumu, kumbukeni hamko peke yenu. Yesu yuko pamoja naye. Kwa Kwa hiyo kama kuna mtu ana ugumu wa kazi, kama kuna mtu Ukristo umekuwa mzigo mkubwa, kama kuna mtu ambaye anaona kama dalili mbele hasipo, don't worry. Yesu anafuatilia na anajua. Anajua wewe elasticity yako imeshafika mahali pa breaking point. Lakini anasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Anajua uvumilivu, saburi au subira. Umesubiri sana jambo fulani. Na niseme shauku yako ya kumsubiri Roho Mtakatifu akubatize, Yesu anaijua, anajua umevumilia muda mrefu sana. Watu ambao mliokoka nao pamoja wamejazwa Roho Mtakatifu, wewe ukisubiri mpaka leo, Yesu anajua. Na kwambia Yesu anafahamu. And this is the time ya kusema Bwana, majira haya yasinipite, mwachie Roho wako Mtakatifu anibebe na mimi. Bwana asifiwe sana. Anajua, anafuatilia. Anafuatilia. He's concerned. Sifa hizo analiambia kanisa la Efeso. Sifa hizo anakuambia wewe, ananiambia mimi. Lakini anasema pia, anawasifia pia kwamba anajua pia, mstari wa pili, wa pili kule mbele. Na subira yako na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Nitazungumzia kesho Mungu kama atakapotupa nafasi ya namna ya kuchukuliana na watu wabaya. Anajua jinsi ambavyo umejiepusha na makundi mabaya ambayo angeweza kuletea athari. Anajua. Umekataa kuchukuliana na watu wabaya. Anasemaje tena? Tena umewajaribu wale wajiitao mitume na sio, ukawaona kuwa waongo. Anajua hiyo Yesu, na anakupa vema, anakupa tick. Anasema very good, umejilinda na dunia pasipo mawaa. Unajitunza. Maana yake Waefeso walikuwa ni watu ambao wanaweza kujitunza. Kama ningepata nafasi ya kuzungumzia mji wa Efeso pamoja na ukubwa, unatajwa katika kipindi kile ulikuwa na watu zaidi ya 200,000 by then. Yaani mji wote ambao unaweza kusikia ulikuwa na watu hata 50,000 mwaka 60 kwa mfano, ulikuwa ni mji mkubwa sana. Hivi mnajua nyinyi wakati tunapata tu uhuru mwaka 61 Tanzania tulikuwa watu milioni 9. Leo tuko milioni 63. Can you imagine? Hebu angalia miaka 60 kutoka 9 hivi ilikuwa 9 12, kati ya 9 na 12 hapo. Leo tuko sijui 60 na ngapi, tunakaribia 65. Sasa kila miaka 60, kila miaka 60 60 ukiwa unairudisha kule nyuma. Tanganyika sijajua kipindi kile ilikuwa na watu wangapi, sijui. Usije ukashangaa ukiwa na watu 14 katika nchi nzima ya Tanganyika. You never know. Tafuatilia vizuri baadaye. Na ninyi wasomi mnaweza mkachimba, lazima kutakuwepo tu. Sasa katika huu mji lile dini lile ambalo nimelitaja la Mungu mke Artemi au Diana, Diana Kiswahili tunazungumza. Wazungu wanasema Diana, lile Mungu mke. Kulikuwa na manini haya? Ni kama makuhani wa uongo zaidi ya 3,000. Kazi yao ni kupreach kuhusiana na dini la Diana, li Mungu mke. Mnacheka kusikia li Mungu mke? Ndio wanasema li Mungu la uzazi. Niruhusu tu kuliita li Mungu kwa sababu nikisema Mungu naweza mkachanganya. Niruhusu tu kwa leo, hii ni kwa tafsiri ya leo jioni. Siku nyingine li Mungu mke lilikuwa na makuhani zaidi ya 3,000 ambao kazi yao wanalitumikia na wanahubiri na wanashawishi watu. Kanisa la Efeso limejitenga na hawa watu wote, limeziba, limeweka pamba, linamsikiliza Yesu tu peke yake. Na Yesu anatia tiki. Anasema well done Ephesians. When it comes kwa utendaji, well done. Hard work, well done. Patience, well done. Mungu asifiwe sana. Kesho Mungu akinijalia nitakwambia hatari ya kuchukuliana na watu wabaya. Msimu huu wa sikukuu, mimi naziita sikukuu.
za Pentekoste zile, uwe ni msimu wa kutafuta Roho Mtakatifu akusaidie kukabiliana na watu wabaya. Watakuharibu, watakuchukulia credit zako. Don't underestimate impact au influence ya watu wabaya. Unahitaji Roho Mtakatifu kuambia kwamba huyu sawa, huyu sio. Unapomruhusu Roho Mtakatifu, Yesu anatia tiki. Kwake ni kitu kikubwa sana. Nitakwambia kesho Mungu akitujalia. Muda hapa utoshi na katakata baadhi ya vitu, maana nakwenda kumaliza muda sio mrefu. Na kesho nitaanza na hiyo tatizo la kuchukuliana na watu wabaya. Anasemaje tena pale? Ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu wala hukuchoka. Anajua kwamba kuna watu pia hamjachoka, mnaendelea. Sasa baadaye anasema jambo moja ambalo ni kubwa sana. Kubwa sana. Kubwa sana. Anazungumza. Anazungumza. Lakini kikubwa leo ambacho tunajifunza, tunasema kwamba Yesu anafuatilia ukuaji wako. Kama vile mzazi ambavyo anafuatilia ukuaji wa mtoto wake. Huyu mtoto anakuwa vizuri, muda wa kutambaa umefika. Huyu mtoto anatambaa, ana dalili za kutambaa. Huu ni wakati wa watu kusoma, kusema, amini, watoto kusema. Ameanza kusema. Maana Yesu ni kama mzazi. Sisi ni matunda ya kazi yake. Hakubali kupata hasara, anafuatilia kuona mazao yake yanakwenda vizuri. Yuko kwa sana. Ndugu zangu wa Kristo wenzangu wa FPCT Mlimani, katika msimu huu wa ujazo wa Roho Mtakatifu ambao tutaomba Mungu atatusaidia, tutakuwa tukiomba mwishoni na hasa siku ya Jumapili. Tusiseme tu kazi za Roho Mtakatifu moja, kuwezesha, mbili, kujaza, sijui nne, sijui yaani tuseme nafasi ya Roho Mtakatifu katika kulinda status yetu mbele za Mungu, ili Yesu anapofuatilia akute kikombe kimejaa vizuri, kama ni njiti kwenye kiberiti zimeshiba, maana yeye anafuatilia. Mojawapo kati ya nafasi utakayopaswa kumpa Roho Mtakatifu ni ubora wa Ukristo wako, yani productivity, uzalishaji, impact. Labda niseme tu ni impact au athari ya Ukristo wako kwa Yesu. Anafuatilia sana. Usiridhike tu na kunena kwa lugha. Kama ni kiberiti kimejaa, kina njiti za kutosha, maana ndio concern ya Yesu. Wakristo tumeridhika na vitu vidogo, dalili ndogo tu tumeridhika nazo sana.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu impact yake haishii kutupa tu uchangamfu kwamba unajua ukiwa na Roho unachangamka, unachangamka, unachangamka. Ni more than that. Yaani sisi kama wanadamu wote tungekuwa ni masoja, au tuseme kama Wakristo wote ni masoja. Yesu anataka Wakristo, yani masoja, nafikiri makomando labda niita. Yaani anavyotutamani, anavyotaka kutuona sisi, kwa sababu amelipa gharama kubwa sana. Anataka kuona yani askari wa kujivunia. Ndio maana nawaambia wanafunzi, msitoke Yerusalemu, hamjafikia level. Kweli nimekaa na ninyi miaka 3, it is true, lakini bado mnahitaji nguvu. Na huwezi ukafanya kazi ya Mungu yenye matokeo, yenye athari chanya bila uvuvio wa Roho Mtakatifu, bila nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Kanisa la Efeso analiambia. Sasa niseme hivi, time has come, muda umefika. Hatuwezi kuchukulia utendaji wetu mbele za Mungu kwa urahisi rahisi na wepesi wepesi. Yaani kuwa watu wa 50-50, tunapiga 50-50, yani upo kama haupo, hauna impact, haiwezekani, haiwezekani. Msimu huu wa ubatizo wa Roho Mtakatifu, kushuka kwa Roho Mtakatifu, kumbukizi la kuja kwa Roho Mtakatifu, kumbukizi la kuzaliwa kwa kanisa la Mungu, msimu huu ni wa kutafuta kuzaliwa upya, tuwe watu ambao Yesu akija kukagua kazi anasema yes, I know what you are doing. Tusiwe kama wale watu ambao wanatajwa katika kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili sura ya 5, ambako kazi zinaisha mikononi. Mtu anapeleka kazi mbele za Mungu ni zinaliwa mapema kabisa na moto, maana hazina ujazo. Kule niliko tunalimalima mpunga, kuna mpunga unapanda juu sana, panda juu sana, hasa ukiwekewa mbolea, lakini hauzai mle ndani mle, ni mapepe tu anaita. Pepo ukipuliza tu mapepe yanaondoka yanakwenda kule. Ila ulivyokuwa unazaa, yani jinsi ambavyo umeonekana kwenda vizuri sana juu, wanasema mbolea imezidi hapa. Takuwa mpunga kweli kweli umejaa mpaka kale kanani kanataka kupasuka kale kaganda ka nje. Ndicho Yesu ambacho anatazama. Na usiangalie umri wako kwamba mimi ni mdogo, mimi ni mwanafunzi, sisi unajua bado tutamtumikiaga Mungu huko mbeleni. Unajua kuna kufikiri kwamba nitakujaga kumtumikia Mungu. Unajuaga hizo? Yaani kuna mindset fulani kwamba nitakujaga kufanyaje? Kumtumikia Mungu. Nafikiri labda nikifikia kwenye ujana ujana wa mbeleni kule, au nikifikia nikioa au kuolewa, au nikishapata kazi na mimi nikiwa na familia. Hapana, he is concerned today, today, today. Yuko concerned leo. Tunaposema nafasi ya Roho Mtakatifu katika kulinda hali yetu ya kiroho, ni kumwomba katika majira haya Yesu wetu atupe nafasi ya kusikia kile ambacho Roho anazungumza na roho zetu na mawazo yetu. Hali yetu ya kiroho leo ikoje? Je, ni kama katika kanisa la Efeso au kanisa la Thiatira au Smirna au Sardi? Maana kama Roho hatumpi nafasi ya kutukumbusha haya, kuna angalizo ambalo sitalizungumza leo, Yesu anazungumza, ambalo ni fatal problem, linatishia hali yako ya kiroho, linatishia hali yangu ya kiroho. Nachosema, tusichukulie kwa urahisi Ukristo wetu, kwamba tunakuja tu tunaimba tu Yesu Bwana ni mwema, halafu tunaishia tu pale. Hapana. Quality, impact, ujazo, Kristo, thamani, uzito, ile zeal, ile passion, ule upendo, ule msukumo, ile nguvu. Yesu anajali. Sisi hatuwezi kuacha kujali. Ndio maana katika Waebrania sura ya 2 anasema kwamba sisi je, tutapataje kupona kama tusipoujali wokovu? Maana yeye anajali Yesu. Bwana asifiwe sana. Muda wote uwe mkamilifu. Muda wote uwe mkamilifu mbele za Mungu. Ufahamu wako kuhusu Mungu uwe mkamilifu. Kumtafuta kwako Mungu kwa moyo kuwe kukamilifu. Kuwa na njaa na Mungu na upendo wako kwa Mungu uwe mkamilifu. Maana anafuatilia. Ni kama vile Suleiman alivyomwambia, kama vile Daudi alivyomwambia Suleiman, akasema wewe Suleiman, Mungu, hebu nisome ili afu tutamaliza hapa kwa sababu ya muda. Katika Nyakati sura ya kwanza mstari wa 28 Kwa wale ambao mnaweza mkafika haraka haraka, tamaliza muda si mrefu. Nyakati 28 mstari wa, nimesema ni ya kwanza hiyo, mstari wa Nyakati 28 mstari wa 9. Biblia inasema hivi. Anasema hivi, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu. Kwa wale ambao mnahangaika, nimesema Nyakati ya kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, kamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo ya watu. Yaani kama vile Yesu anavyosema, yeye aendaye kati ya vinara, anafuatilia, hawezi kupoteza muda wake bure. Yesu ni sawa na yule mtu ambaye alikwenda shambani, anasema katafute matunda, akaangalia aone kwenye mti kama kuna matunda, akakosa, akachukia sana. Akasema yule mti ufanyaje, ukatwe, si ndio? Mtunza shamba akasema hapana, naomba basi utupe tena muda tuone. Maana yake ni kwamba Jesus is concerned with your well-being. Hataki kumpelekea Bwana watu ambao hawana tija. Unajua Yesu atatupresent mbele za Baba. Nafikiri kipindi hicho atakuwa kama judge. Yeah, no, kama wakili. Niseme labda kama wakili. Mawakili wakiwa kwenye lobi yao huwa wanatembea kwa madaha na kujidai. Nafikiri Yesu atakuwa mbele za Mungu. Nawaza tu kibinadamu, Biblia haijasema. Nawaza kibinadamu. Atakuwa mbele za Bwana, anatembea katika eneo lote ile, anatawala, anatupresent mbele za Baba. Labda atakuwa ni mtu mmoja mmoja, sijui atafanyaje. Atakuwa anaita labda mtu mmoja mmoja. Anasema Bwana wa majeshi, baba yangu. Mungu labda anaitikia, anasema ndio. Kazi niliyoifanya duniani. Ona kitu hiki, chuma hiki hapa, anakipresent. Anakupresent nani dada? Nani? Neema. Mbona jina kama la mke wangu? Mke wangu anaitwa Neema pia. Alafu mdogo wangu pia wa mwisho anaitwa Neema. Yaani mmejaa neema wote nyie mjomba. Labda Yesu atakuwa anajidai kipindi hicho, anasema chuma hiki hapa, Baba wa majeshi. Malaika anasema yes. Chuma mwema na mwaminifu. Pita upande huu. Kwa hiyo hataki kukutana na mtu hajajaa, yani mwepesi mwepesi. Ndio maana anafuatilia bado mapema. Yaani kama mtu ambaye atapeleka mazao katika mahali ambapo wanahitaji quality. Kwa anafuatilia. Ndugu zangu, tuhitimishe jioni leo kusema hivi. Tumpe nafasi Roho Mtakatifu. Sasa hapa ni kama unaye. Hapa ni kama una Roho Mtakatifu. Tumpe nafasi ya kutukagua na tumruhusu atudevelop, tukae katika hali ya kuwa tunafaa mbele za Bwana, kwa sababu Yesu yuko kwa sana. Kama huna Roho Mtakatifu, Ukristo utakuwa ni mzigo mkubwa. Lakini Mungu atukuzwe, tunayo nafasi ya kuomba tena Roho Mtakatifu aingie hapa atusaidie. Yesu asifiwe sana. Haya yawe ni maombi yetu na huu uwe ni ujumbe wetu katika msimu huu la Roho Mtakatifu. Yesu asifiwe sana. Maana Yesu yuko kwa sana. Kwa hiyo hatuwezi kuchukulia kazi zetu na maendeleo yetu kirahisi na kiwepesi. Daudi anamwambia Suleiman, Mungu anazunguka zunguka katika mioyo aone kama kuna mtu anampenda kwa moyo mkamilifu. Anaangalia Mungu katika kina cha ndani, katika nia ya mtu, aone kama kweli tunachokizungumza tunakimaanisha. Daudi anamwambia Suleiman, be careful Solomon, my son. Usichukulie kiurahisi. Na kwa nia kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote yote, hata moyo wako, na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, na ukimwacha atakutupa. Jihadhari basi, kwa kuwa Bwana amekuchagua wewe Ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu, uwe hodari ukatende hivyo. Mungu anafuatilia, he is concerned. Ndio tunachokizungumza. Daudi alitambua haya, anamkumbusha Suleiman, be careful, don't take lightly uhusiano wako na Mungu. Haleluya, haleluya. Mungu atukuzwe kwamba Roho Mtakatifu yupo kutusaidia, kutukamilisha. Haleluya, atukuzwe Yesu. Alimwachia Roho Mtakatifu akasema hamtaweza peke yenu, atakuja msaidizi ambaye atawaongoza katika yote, muweze kufaa mbele za Mungu. Maombi yangu uendelee kufaa mbele za Mungu. Maombi yangu uendelee kufanikiwa mbele za Mungu. Maombi yangu uendelee kuwa na athari chanya mbele za Mungu. Na msimu ni huu wa kumkumbusha Yesu, hapana Yesu, ulituahidi utamleta Roho Mtakatifu. Mimi nimejaribu, kuna mahali naona siwezi, mwachie Roho Mtakatifu aweze kunivusha na kunisaidia. Tusimame tuombe Mungu. Kwa hiyo tutakwenda kuomba Mungu siku hii ya leo kwamba Mungu aweze kutusaidia, Mungu.